Baby,
Niambie mpenzi wangu.
sasa tunafanyaje? Maana mimi nashindwa kuelewa, anaendelea endelea, afu mamako ana mind kishenzi.
Asa bebe, umempenda mama, umenipenda mimi?
Ni kweli nimekupenda wewe, lakini kuna vitu ambavyo usivyofahamu vipo vingi sana juu ya mama yako.
Vitu gani hivyo ambavyo mimi sivielewi mpenzi wangu?
Sawa, haihitaji haraka, kwa sababu mimi na wewe bado tupo, nitakwambia tu siku nyingine.
Shamba.
Ya. Mama Kipini kafika au bado?
Bado.
Sasa subiri tumuite. Naona mama Kipini mpaka muda huu hajaleta nyama yetu. Vipi hapa?
Ndio mkuu.
Na tulimwambia ikifika saa 3 ya usiku tunataka nyama yetu. Makipini! Makipini! Makipini!
Shamba!
Ya.
Nimesikiza wito wako na ndio maana nimerejea hapa kwa muda huu.
Vipi kuhusu nyama yetu?
Nyama yenu hiyo hakuna shida, nyama yenu ipo muda wote, saa yote nyama yenu mnaipata.
Muda umefika. Siku ambayo ya kula nyama ni leo. Kumbuka ni saa 3 usiku. Tunataka nyama yetu.
Sawa mkuu, ndio nipo kwenye huo utaratibu. Kuna kijana anasumbua sana, yaani kila nikitaka kumchukua mwanangu yeye anaingilia kati. Kwa hiyo hamna shida kwa swala hilo, mimi niko tayari na muda wote naleta hiyo sadaka mnayoitaka. Sawa mkuu.
Sawa, nimekuelewa. Huyo kijana ni nani?
Yaani kuna kijana mmoja ambaye anafuatilia sana mwanangu, ndio maana mpaka leo sadaka bado sijaleta.
Kwa hiyo huyo kijana anatembea na mwanao?
Yaani huyu kijana ananisumbua sana kwa sababu ana nguvu, na kila nikitaka kuingia kuzuia zile nguvu mimi nashindwa mkuu.
Unashindwa au unahisi kushindwa?
Naomba uniongezee nguvu mkuu, ndio maana nimekuja hapa kwako.
Sawa, kwa sababu upo ni kundi hili, nitakuongezea nguvu. Kijana mwenyewe ndo huyu.
Ndio, ndio huyo mkuu.
Kijana mdogo kabisa huyu.
Siku nyingine, usiwe na haraka.
Sawa, basi ngoja mimi niwe nyumbani, maana unajua mama alivyokuwa mkali. Atanitukana huyo mwenzako, sitaki matusi sasa hivi, maana na ile mvua inavyonyesha na ile baridi ninavyosikia. Ngoja niondoke mpenzi wangu, nakupenda eh.
Sawa mama mtu, ila ndio hivyo, mimi kinyonge ni.
Namuona hapa yupo na mwanao.
Ndio.
Na kukabidhi huu msingi wa himaya. Maanake huu ndio zingitiko la hapa. Naomba ukaufanyie kazi na urudishe mara moja.
Sawa mkuu.
Cheketu cheketu.
Tunakula nyama.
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 Aya, nenda. Ikifika saa 3 lazima tule nyama yetu.
Ndio.
Cheketu cheketu. Cheketu.
Maepe.
Cheketu cheketu.
Maepe.
Wewe hivi wewe kijana unielewi? Nilikwambia mara ngapi kuhusu kijana wangu?
Bi mkubwa, kumbuka mimi tayari nishajiingiza mahusiano na mwanao. Kumbuka haya ni maisha.
Na siku zote usipende kuingilia mapenzi ambao unaona penzi jipya ambalo linachanua, na penzi linalochanua liache liendelee kuendelea na maua yake. Manyaunyau mengi unafanyia mke wangu, lakini mimi namshukuru Mungu na nguvu alizonijalia nazidi kupambana juu yako wewe, lakini mambo unayofanya unakosea sana bi mkubwa. Sijui tufanye nini? Kipi unachokitaka? Tuache sisi na maisha yetu bi mkubwa. Mbona hivyo?
Unanipanda kichwani eh? Hivi unaletea masiala? Nitakuonyesha. Hivyo hujajua mimi ni nani eh? Sasa subiri. Naona unanipanda kichwani sana wewe.
Bi mkubwa, utanifanya lolote. Yaani mimi hunijui tu. Laiti ukinijua hautaweza hata kunifuatilia. Kuwa makini sana bi mkubwa na mimi. Ushukuru mvua ndio imekusaidia, lakini ningekuonyesha kubwa kuliko.
Kumbe unijui eh? Sasa subiri. Nitakupandisha, nitakushusha, nitakufinyanga finyanga. Subiri nikuonyeshe. Vipi uko tokako?
Ah, nilipotokako salama tu.
Ndio nilikuwa nafuafua hapa leo, nimeamka na uchovu, yani nimefuafua hapa. Saizi naona ndio nimemaliza hapa, nataka niingie mtaani nitafute mboga saizi niingie jikoni nipike.
Ah, yani saizi mimi ndo nimekuja hapa mamangu, nizania chakula kitokapo tayari, maana nina njaa.
Ah, chakula bado. Sasa usijali basi, mbona chakula unapata? Ndio hivyo, yani kuhusu kula usijali. Kula tu. Mimi kwangu hapa mzo sinaga shida. Vijana wengi tu wanakujaga hapa, tunapika, wanakula.
Haina shida.
Yaani hawana pressure kabisa.
Ndio, vipi kuhusu ile sadaka?
Sema kwa nguvu na wewe unawapa faida majirani. Majirani si watasikia hapa. Ya taratibu bwana, sasa nataka kuongea kwa nguvu hapa wafaidisha watu sasa.
Shikamoo.
Maba, karibu kijana wangu.
Asante baba.
Vipi utokako?
Salama tu, sijui nyie hapa.
Karibu sana. Ukae.
Mamangu nadhani nimekuja kukaa basi, wewe endelea kaa tu mamangu.
Karibu bwana.
Asante mamangu. Bwana, mimi nimekuja hapa kumuulizia kakaangu kwa sababu na siku ya tatu sijamtia machoni mwangu. Maana siku tatu mamangu ninavyokuambia kuanzia sasa hivi.
Siku tatu
Maana mara ya mwisho nimeona amesimama na binti yako yule nani? Nani?
Kipindi?
Ewa Kipini. Ndio nilimwona sasa mimi nikajua labda amesha kuja hapa nyumbani kwako. Sasa kwa sababu vyumba vyenu tunajua vipo vingi huko ndani. Kwa mimi nikajua huyo huyo.
binti yangu mimi, binti yangu huyu. Huyu Kipini?
Huyo huyo.
Hapana.
Kweli mamangu.
Ila hebu kwanza subiri. Hilo jambo hebu kwanza mtoto wangu arudi Kipini tumuulize. Maana naweza nikakataa, siwezi jua. Ngoja akija mwanangu Kipini tutamuuliza.
Sasa asante mamangu. Mingo mingo yani waache bwana.
Haya mwanangu, karibu.
Basi sawa, nawashukuruni sana.
Sawa, karibu.
Ah, karibu.
Haya.
Karibu tunapika.
Haya, asante.
Haya, karibu sana. Mwenzangu, ile issue ile ndio hiyo kaja kumuuliza huyu.
Ah, kuhusu kaka yake.
Ndio kuhusu kaka yake, yule kaka yake anayemfuatilia kijana wangu yule.
Ah, ila wewe nayo moto wewe.
Yule si kaka yake, ndio maana kaja kumuulizia hapa.
Ah. Naye anajifanya kibabe sana. Ndio.
Kataka mwenyewe anayetafuta sana alitaka au?
Ndio, anajifanya kibishi kile inajiamini.
We mwache niletee habari za Zuchu hapa.
Wewe muache. Tamfinya nzie.
Yaji da chino alamani.
Ndio.
Mwache tamkanyaga miguu ile.
Ngoja tumuonyeshe. Eh.
Ah, bwana Kibamia.
Safi.
Kama kaa vipi harakati?
Kaida mwanangu.
Vizuri kabisa.
Safi tu.
Niambie.
Rafiki yangu nakwambia kitu.
Eh.
Majanga kweli yani.
Ah, majanga gani hayo tena?
Mwanangu kakangu mimi simuoni toka siku ya tatu, simuoni mpaka sasa hivi.
Huyu kakako ninamjua mimi.
Huyu huyu.
Baba lao.
Huyu huyu nani mwingine au shavuta bangi zako nayo?
Je, umejaribu kuulizia kwa watu wanakuambiaje?
Kiukweli hapana.
Na huyu rafiki yake wa karibu Banzi huyu.
Kwa kweli wazo hilo sikuwepo nalo. Kwa sababu toka asubuhi na mishemishe huku na huku na huku, ndio kwa sababu hilo wazo sikuwa sina, kwa sababu nilikuwa na mishemishe sana kumtafuta kakaangu. Kwa hiyo kwa kuwa umeshanipa hilo wazo bro, tuweze tuongozane mguu wangu mguu wako tuweze kumfuata.
Eh. Toka tukajaribu kuulizia ulizia, tuje tuweke mambo sawa.
Basi sawa. Sababu gani? Hiyo ndio njia muhimu mtani.
Sawa.
Ah, bwana Banzi.
Ambe we. Jomba wewe.
Banzi.
Cheupe cheupe mwenyewe.
Ndio mimi huyo.
Kula kwani? Mmetoka wapi na nyinyi? Watu wa mjini mjini nyinyi hamjui Kiluguru.
Tatizo lugha mjomba.
Ambe mjomba wewe.
Lugha tofauti, si unajua hizo makabila tofauti.
Hii mbona leo zile zilikuja hata kunyata njoni.
Acha tu.
Ni.
Mjomba wewe acha tu yani. Yaani ninapokuja hapa na majanga mwenzio kubwa sana.
Matatizo.
Sasa matatizo.
We mjomba, matatizo gani na we mjomba?
Nimepoteza na kakaangu siku ya tatu leo sijamuona hata machoni mwangu.
Ah, we mjomba wewe.
So nafikiri masiara mjomba.
Kwa serious mjomba ujue.
Sasa mimi unaonekana naimba vile mjomba.
Ambe wewe mama we. Ha. Wewe yule wanamuita baba na msela wangu huyu mjomba wewe.
Huyo huyo.
We mjomba wewe na wewe mjomba naye kwa serious naye katika maisha wewe. We nini na wewe?
Mjomba unachukulia utani au? Mimi nachokwambia ni kweli. Na siku ya tatu sijamuona toka machoni mwangu mpaka sasa hivi mjomba.
Kaga yani kapotea.
Ndo maana yake Kiswahili hujui.
We. Ha. Ndio maana kila napopiga simu yake haipatikani. Unajua hapo kuna issue moja nilikuwa namtafuta hapa. Na angalia nikipiga inakata. Sasa we mjomba, sasa muda wote huu unafanya nini siku tatu zote mjomba? Leo hospitali fio kugenda.
Hospitali wapi mjomba? Kaka mimi haumwi.
Leo polisi.
Polisi. Polisi nilienda. Kawaida yao si unajua sheria zao. Wewe ukitoa ripoti lazima afanyie kazi ndani ya masaa 24. Kwa mpaka sasa hivi nasubiri ripoti, ila mimi nikasema nisikae hivi hivi nimtafute kakaangu mpaka apatikane.
Na polisi nao wanasahau katika mambo haya eti masaa 8. Wewe sasa sikiliza. Kama kote huko hakujaenda, tufanye mjomba, tufanye jambo moja hapo ujue.
Kitu gani? Hebu nishauri mjomba wangu, nishauri.
Leo na kifua.
Kifua sichi hapa mjomba.
Wewe kuzani kifua kujitunisha tunisha. Kifua cha kuweka maneno. Iwe siri yako mjomba ujue.
Mimi mwanaume, wewe niambie chochote mjomba.
Sawa.
Niambie tu mjomba.
Sawa. Unajua tufanye jambo gani hapa? Tukachunguze kwa mganga kienyeji.
Ah, huko ni shauri mjomba. Huko ni shauri.
Ona mwe.
Kwa mganga mimi siwezi kufika. Waganga wabaili sana.
Ndio maana nimekuuliza mwanzo, una kifua wewe?
Itabidi ukubali.
Kweli?
Sasa tukapige ramli. Sasa kama hutaki hapo basi.
Mjomba. Nipo tayari kwenda, nipo tayari kwenda.
Umekubali.
Nimekubali.
Hilo mjomba, uwe makini. Uwe na kifua cha kukazakaza mjomba.
Sawa mjomba, mimi ninachotaka nimpate tu kakangu.
Sasa hapo bila kupoteza. Mganga yenyewe ujue hayupo mbali.
Yupo wapi?
Mganga yupo hapa hapa sasa nikuelekeze uende peke yako naye nani? Tunaenda wote mjomba, nini na wewe?
Sawa, nitashukuru sana, nitashukuru sana mjomba.
Sawa.
Nitashukuru sana.
Hamna hata muda wa kupoteza. Twende kwa mganga tukangae tujue kitu gani kimemkuta nani huyu kaka yako baba yao ili. Tukeni.
Tuaini. Twende.
Ona.
Kijana,
Jambo hili.